Muda mfupi baada ya serikali kutangaza kafyu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Lamu kufuatia msururu wa mashambulizi ulioacha jumla ya watu 7 wakiwa wamepoteza maisha, mamia wengine kugura makwao kwa kuhofia mashambulizi zaidi, na nyumba na mali ya thamani isiyojulikana vikiteketezwa. Wananchi wa sehemu hizi sasa wanaishi kwa hofu baada ya shambulizi la hivi punde ambapo takriban maafisa 4 wa GSU walipoteza maisha yao na gari lao kuteketezwa hivi leo asubuhi katika sehemu za Milihoi katika barabara kuu ya kutoka Mpeketoni kuelekea Hindi. Ni shambulizi lililoacha wengi na kiwewe na bumbuazi, kwani lilitokea huku kukiwa na mkutano kati ya Wizara ya Ulinzi ikiongozwa na Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i na viongozi wakuu katika kaunti ya Lamu akiwemo gavana, mwakilishi wa wanawake, wabunge wa Lamu Magharibi na Lamu Mashariki pamoja na. Ni mashambulizi ambayo yamezua taharuki miongoni mwa jamii zinazoishi humu, huku wengi wa viongozi wakitoa wito kwa serikali kuimarisha doria katika sehemu hizi ili kuweze kurejea hali ya kawaida na usalama uweze kuimarika katika kaunti ya Lamu.
Niseme hivi, nataka niseme hivi, ngoja tuelewane. Hapa tumekuja kuongelea mambo ya security, hakuna kitu kingine. Na hawa wananchi mpaka walindwe kuanzia siku ya leo kabisa, kusitokee maafa mengine. Na nataka niseme hivi, hawa wananchi wanajua ni shida gani wako nayo, na mimi ningeomba mtu mmoja wa wananchi akuje hapa juu aambie county commander shida ambayo
Tulipowahoji baadhi ya wananchi na viongozi, wengi walionekana kuhusisha mashambulizi haya na mgogoro wa ardhi, huku wakiomba serikali kuwapa hati miliki ili kutoa suluhu la kudumu. Huyu hapa James Njuguna Komu ambaye ni mwakilishi wadi ya Hongwe katika eneo bunge la Lamu Magharibi.
Tukianzia Hindi tukiteremka kaunti mzima, tushikane, tuweke siasa kando, tuweke kupiga kura kando, tuweke mtu wangu, gavana wangu ndio huyu, MC wangu ndio huyu, mbunge wangu ndio huyu, tuweke kando, tukuje tukutane kama binadamu, tuseme sisi ni nini tunahitaji. Tunataka mashamba. Kuna kesi kotini, hiyo kesi tujaribu vile itatoka kwa koti. Wale ambao wametumiliwa waenda wa withdraw ile kesi, serikali iweze kupima, kwa maana pesa.
Kwa majina naitwa Mary Wambui, mimi ni mkaaji wa Lamu, Mpeketoni. Tumeathirika, niko na uchungu mwingi sana, na kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Mpeketoni, ninaomba tafadhali serikali iachilie titles za Amulange tafadhali, kwa sababu hatutakubali kukufa tena kwa sababu ya mashamba. Watu wamekaa huko miaka na miaka, wamehangaikia huko, na hatutakubali kukufa kwa sababu ya hizo vitu. Na wenye wanatuua wamekula wakashiba. Hakuna Msomali, hakuna Mborana, hakuna Mswahili ambaye ameuawa kwa sababu ya hizo shamba. Wakikuyu usiku na mchana wanakufa, wanaume wetu wanakufa, wamama wanazidi kuwa wajane, mayatima wanaongezeka, na serikali hakuna siku imeshughulikia wajane wala yatima. Tunaomba tafadhali within a period of 1 month na nusu, tafadhali tunaomba tukinyenyekea, mtupe hizo titles, ndio mtu mwenye atakuja kwa nyumba ati sasa amekuja kuchokorea mtu hapo, tutadili naye properly. Na kama serikali imeshindwa kutuwekea ulinzi na mambo mengine, tafadhali hatutangojea vifo tena nyumbani. We are gonna take actions, tafadhali. Hakuna mtu mwenye, mimi sitangojea mtoto wangu akuje achinjwe na mtu na hajaua, hajaiba. Sitangojea baba yangu aguzwe na mtu, sitangojea ndugu yangu aguzwe na mtu, sitangojea jirani yangu aguzwe na mtu. Tutajilinda. Kama mmeshindwa kutulinda, tutajilinda. Hatutangojea mtu akuje anikute nimelala kitandani, akuje aniamshe na mapanga, akuje anichomee kwangu. Sasa hii watoto wameongezeka, ni mayatima, maisha yanaharibika, na hiyo msitu yote kutoka Gariseni kukuja mpaka Hindi, please ishughulikiwe mara moja. Kama ni kuchomwa ichomwe, wanyama si muhimu kuliko binadamu. Ichomwe na ama kama na hiyo mashamba pia mpe wananchi wakae huko, iache kukaa msitu, iache kufunga wahalifu. Kwa nini tunauawa na watu wenye tunakaa na wao? Hakuna Alshababu anaweza toka Somalia kuja jue mimi naitwa Kang'ethe na yule mwingine anaitwa Njoroge. Hakuna sababu anaweza toka huko, ni wale tunakaa nao hapa. Serikali tunaomba ishughulikie haraka before to lose our patience. Asanteni.
Nikiripotia Faragha TV kutoka katika kaunti ya Lamu, mimi ni Sudi Sheikh Mungai Kagoya.